Hatua ya Marekani kusitisha ufadhili kwa mataifa mbalimbali ulimwenguni inazidi kuzua tumbo joto, huku wataalamu wa afya ulimwenguni wakiibua hofu kuwa kutakuwa na ongezeko katika idadi ya magonjwa na pia vifo, mataifa sasa yakihimizwa kutafuta jinsi yatakavyojisimamia kifedha. Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Taifa la Kenya limewekwa taabani na Shirika la Afya Duniani WHO kuwa liko miongoni mwa mataifa manane ulimwenguni yaliyo katika hatari ya kukosa dawa za kupunguza makali ya ukimwi, yani ARVs, kwa miezi ijayo.
Eight countries now have substantial disruptions to antiretroviral therapy and will run out of medicines in the coming months.
Including Haiti, Kenya, Lesotho, South Sudan, Burkina Faso, Mali, Niger, excuse me, Nigeria and Ukraine.
Hii ina maana kuwa maisha ya Wakenya milioni 1.3 wanaotegemea dawa hizo yako katika njia panda, na pia huenda kukawa na ongezeko katika idadi ya maambukizi na vifo mtawalia.
Disruptions to HIV programs could undo 20 years of progress, leading to more than 10 million additional cases of HIV and 3 million HIV-related deaths, more than triple the number of deaths last year.
We already have reduced our ambition for that budget down to 872 million. We know that we're not going to go, so we've reduced our budget targets, and within that we've done 60 million of cost containment measures.
Haya yote yamesababishwa na hatua ya taifa la Marekani kusitisha ufadhili wa sekta ya afya, na sasa mataifa yamehimizwa kutafuta jinsi yatakavyojitegemea ili kuziba pengo la kifedha.
So as we continue looking into this, the government is equally looking into the internal resource mobilization.
I think there's no doubt we have relied here in Africa on donor resources for a very long period of time. And this crisis, and it is a crisis in international development right now, is also an opportunity for us to really take our space and to really start making decisions that benefit our population.
Vilevile, mamilioni ya watu wamo katika hatari ya kupata magonjwa kama polio, measles, virusi vya HIV, kifua kikuu pamoja na malaria, ikizingatiwa kuwa kwa miongo miwili sasa ufadhili wa taifa la Marekani umesaidia kudhibiti visa bilioni 2 vya malaria pamoja na vifo milioni 12.7.
We could see an additional 15 million cases of malaria and 107,000 deaths this year alone.
Wito umetolewa kwa serikali ya taifa la Marekani kubadili msimamo kuhusu ufadhili wa afya, huku wafadhili wakihimizwa kujitokeza ili kupiga jeki sekta ya afya ulimwenguni ili wengi wasiponzwe na maradhi. Elizabeth Atieno, TV47.